Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tokea kwenye mitandao FID Q kati yako na Babu Tale, ikiwemo kuambiwa kwamba pamoja na kwamba umekuwa msanii wa siku nyingi, lakini hakuna ambacho unachomiliki cha maana ikiwemo gari na bado unalelewa.
Ufunguo huu hapa, ufunguo huu hapa nina gari. Kwa hiyo nilimpa Babu Tale nafasi ya kuwa rafiki yangu, nikajua kama angeweza kunijua, lakini kumbe hajawahi kunijua. Mimi naamini alikurupuka tu, naamini alikuwa ameghafilika, naamini yuko katika sehemu ya promotion na nini. Unajua unapokuwa unafanya kazi ya tamasha, kwa tamasha sio kitu kidogo, unaumiza kichwa, unaweza kujikuta unakorofishana na ndugu zako kabisa wa damu ambayo haijachanganyika na maji, unaweza kujikuta unaingia madeni asiyofaa, unaweza kujikuta unaingia katika migogoro isiyokufaa. Lakini siko hivyo kabisa. Mimi ni msanii wa hip hop ambaye na heshima zangu siku nyingi, nimechagua maisha yangu tu kwa low key, lakini muziki ninaofanya unanilipa. Na wadogo zangu wengi nawasaidia, nasomesha na watu kibao ambao wako vyuoni kwa sababu ya hela yangu mimi. Kwa hiyo zile shutuma alizotoa ni kwamba tu kama alikurupuka au alikuwa ameghafilika tu. Alafu kuna vitu ambavyo mimi huwa sipendi kuvionyesha kwa watu, kama sijui nimejenga wapi, naishi sio vitu ambavyo vinahusu watu. Wanajua mimi niko sanaa, nimechagua kwamba waendelee kunijua mimi kwa kupitia sanaa. Lakini ndugu zangu wa masuala sijui kama mimi sina gari, mimi magari ninayo, na sio tu magari na mijengo pia. Lakini kama tutaendelea kupushiana, tutawaonyesha ili watu wajifunze kwamba mtu anaweza kuwa na hivi vitu na hauruhusiwi tu kuwa una show off na vitu kama hivyo, kwa sababu ni vitu vya kawaida katika maisha, kwa sababu ni vitu vya kupita tu. Asanteni, yangu ni hayo tu, tukutane katika moja kubwa.
Umekuwa kati ya wasanii ambao wamezurura sana na tamasha la Fiesta tangu linaanza, na kumekuwa na maneno kwamba hamlipwi vizuri, wasanii mnalalamika ndani kwa ndani, hii imekaaje?
Yes. Yes. Ingekuwa kama hatulipi vizuri tusingekuwa tunajihusisha, umeelewa vizuri, kwa sababu kuna msemo unasema kwamba kama haileti hela basi hai make sense. Sio kwa tunajihusisha. Kuna matamasha mengi. Mimi mwenyewe ni mwandaji wa matamasha na events zangu zote kama Poetry Edition, na huwa nafanya Masaki zinajaa, watu ambao wanafuatilia wanajua hilo swala. Na huwa mpaka naleta artists kutoka South Africa, sijui kutoka Kenya wapi, na walipa mwenyewe. Kwa hiyo ningeweza kuwa nafanya events zangu tu. Na watu ambao wamehudhuria events za Fiesta wanajua jinsi ambavyo mimi nafanya zangu na live band. Kila mtu anaamini kwamba mimi naweza kujaza uwanja. Mimi mwenyewe na mipango yangu ambayo naipanga ikikaa vizuri, nitakuja kama tamasha ya kujaza uwanja mzima wa mpira. So please be on the lookout. Tunakuja huko. Lakini moja kubwa, Jumamosi Leaders. Tukutane.